Fatuma. Kwa majina mimi naitwa ndugu Sadiki Kibwana Kadulo, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma Mjini. Kama tunavyofahamu, ni utaratibu wa kawaida katika chama chetu kuelekea uchaguzi mkuu, huwa tunafanya chaguzi ndani ya chama, na wanachama kabla ya uteuzi wanachujwa na hatimaye wanapigiwa kura za maoni, na mwisho wa siku basi wanakwenda katika hatua ya uteuzi. Leo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025 tumefanya uchaguzi wa kura za maoni ndani ya chama chetu. Uchaguzi huu umehusisha nafasi mbili, nafasi ya udiwani lakini nafasi ya ubunge. Wilaya yetu tulikuwa na wagombea 6 wa ubunge walioteuliwa na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, ambao ni ndugu Moses John Basila, Maulidi Mohamed Kikondo, Dr. Ahmed Yahya Sovu, Kamarada Barwani Abdallah Muuza, ndugu Clayton Revocatus Chipando almaarufu Baba Levo na ndugu Shabani Kilumbe Ng'enda, mheshimiwa mbunge aliyemaliza muda wake. Uchaguzi wote kwa ujumla ulikuwa mzuri, ulikuwa wa uhuru na ulikuwa wa haki na ulikuwa wa uwazi zaidi, ingawa ulikuwa ni uchaguzi ndani ya chama chetu, kwa sababu chini ya kiongozi wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma Mjini, kamati ya siasa, mimi katibu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM ya wilaya tulijipanga vyema katika kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa wa uhuru na haki. Na kwa kweli tunajivuna kusema kwamba tumefanikiwa kwa 100%. Hivyo basi, katika uchaguzi wa leo tarehe 4, kura zote za wajumbe katika mikutano mikuu ya jimbo na kata katika wilaya yetu, wajumbe wote ni 7,070. Lakini katika mikutano hiyo waliohudhuria ni wajumbe 4,951. Hivyo utaona kuna uhalali wa mikutano yetu kwa sababu ilikuwa inavuka zaidi ya nusu ya ile mikutano yetu kulingana na idadi ya wajumbe halali. Zilizoharibika katika uchaguzi wetu ni kura 12 tu, na hii inatokana na mafanikio kwamba kabla ya uchaguzi tumetoa elimu kubwa sana ya uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kufanya ziara ya kamati ya siasa wakati wote na sekretarieti kuwaelimisha wanachama wetu na kuwakumbusha katiba na kanuni za uchaguzi. Lakini kura halali ni 4,939. Sasa matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Moses John Basila amepata kura 12. Ndugu Dr. Maulidi Mohamed Kikondo amepata kura 180. Ndugu Dr. Ahmed Yahaya Sovu Mshititi amepata kura 247, lakini ndugu Kamarada Baruani Abdallah Muuza amepata kura 264 na ndugu Clayton Revocatus Chipando almaarufu Baba Levo amepata kura 2080 na ndugu Kirumbe Shabani Ng'enda amepata kura 2168. Hivyo basi aliyeongoza katika kinyang'anyiro hiki cha uchaguzi ni Mheshimiwa Kirumbe Shabani Ng'enda akifuatiwa na Clayton Revocatus Chipando ambaye amepata kura 2080, lakini watatu ndugu Baruani Abdallah Muuza ambaye amepata kura 264 na wanne Dr. Ahmed Yahaya Sovu ambaye amepata kura 247 na watano Dr. Maulidi Mohamed Kikondo ambaye amepata kura 180 na wasita ndugu Moses John Basila ambaye amepata kura 12. Bado tunaendelea na vikao kwa mujibu wa maelekezo ya uchaguzi na kanuni, na tutaka sasa tuendelee na vikao ili kujadili zaidi mwenendo wa uchaguzi na ikimpendeza Mungu kuelekea kwenye uteuzi wa mwisho.